Micheweni tuna lengo la kuweka uwekezaji mkubwa sana. Hatuwezi kuwa na uwekezaji tukawa hatuna vitu vya uhakika kama hivi. Kwa mfano, Micheweni kushaweka uwekezaji wa kushaweka mahoteli, maziwa ng'ombe na maeneo mengine. Huyo mwekezaji au huyo mgeni atakapohitajia mahitaji yake aende wapi? Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri uiangalie kwa jicho la huruma Micheweni kwa ajili ya kuwajengea jengo soko la uhakika na la kisasa katika eneo la Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye mchango wangu mwingine kwenye peji namba 27, programu ya usajili wa matukio ya kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kabisa kama wakati alipoingia Mheshimiwa Waziri Masoud, wananchi walio wengi walijenga matumaini makubwa kwa sababu alianza spidi kubwa sana ya kuondoa changamoto ambazo kuwa zilikuwa zinaonekana kwa ajili ya upatikanaji wa masuala ya vyeti. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe tu ndugu yangu Mheshimiwa Masoud ashuke chini na ongeze nguvu. Ile spidi iliyokuwa imeanza hapo katikati imeshuka na bado tatizo liko pale pale, upatikanaji wa vyeti kidogo unasuasua. Tunaomba sana juhudi iongezeke ili tatizo hili liweze kuondoka. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie mchango wangu kwa kusema hivi: tunapofanya miradi ya maendeleo, tunapotekeleza miradi yetu ya maendeleo katika maeneo mbalimbali, ingependeza sana wahusika wakuu wa yale maeneo wangeshirikishwa. Kwa mfano, halmashauri imeibua mradi, tunataka kwenda kujenga soko. Hebu lile eneo ambalo kwa limekusudiwa kwenda kujengwa soko, kama ni shehia au kama ni wilaya, waitwe wahusika wa wilaya au shehia waonyeshe eneo lipi ambalo kwa wenyewe wangependelea ule mradi uwekwe. Nadhani kufanya hivi kutasaidia kupatikana eneo ambalo kwa nadhani wale wanajamii wenyewe wamelikubali na lile soko au ule mradi utakaa katika eneo ambalo kwa ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu wenzangu wameshapita katika maeneo mbalimbali, mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi naomba kuunga mkono hoja 100/100 na kushukuru.
Asante Mheshimiwa. Mchangiaji anayefuata atakuwa Mheshimiwa Zaina Abdallah.